Za asubuhi. Nianze kwa utambulisho kabla sijaingia kwenye my presentation. Nashukuru sana kwa fursa hii ya kuweko hapa. Of course, nadhani mimi ni katika mtu wa kwanza kufika kabla ya nyote. Niliingia hapa, nimechukua boti asubuhi kutoka Zanzibar, nimeambiwa saa 3, nikaa saa 3 kasoro dakika 5 nimefika. Nimeshuka bandarini nimefika, afu kuta kweupe. Ikabidi niondoke kwanza kisha turudi. Kiukweli ni amenitambulisha. Siku hizi najifunza kama mwanamke not to have fake humbleness, right? Kwa sababu wanawake tunazoea kujishusha, tunazoea kujiweka chini kidogo ili usionekane vile vibaya. So siku hizi kidogo najaribu kuzoea kusikia nikitambulishwa au kusikia some of the achievements ambazo nimefanya and to own that success. Kwa hiyo leo mada niliyoandaa, unajua nimeiona wamenipa mada ambayo ni pana, sikuweza kukisia kuna watu wa aina gani au tunatarajia vitu gani. Kwa hiyo tokea nimekaa hapa nimekuwa naangalia audience ikoje, topic ikoje na vipi tutakwenda nayo. Kwa hiyo labda niseme kwamba nitatoka kama experience yangu mimi, sio tu amemalizia kwamba of course nilikuwa the youngest DG, sio tu mwanamke tu kwa Zanzibar, hata Tanzania bado mifuko ya hifadhi haijawekwa mwanamke kuongoza, kwa sababu ukiangalia kiukweli volume ya fedha ambazo zimo ndani ya mifuko ya hifadhi ya jamii inakuwa ni kama ni mihimili nao, kwa sababu sisi tunasema katika mifuko ya hifadhi fedha inatuama, inakaa pale, kwa sababu utaiwekeza mpaka ustaafu. Kwa hiyo fedha yako miaka 30 na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo zinakuwa very powerful institution katika kuongoza nchi, inasimamia welfare ya watu. Na nilihudumu kwa miaka 3, lakini naweza nikasema miaka 10 nyuma katika kazi zangu various capacities za Wizara ya Fedha ndizo zilizonijenga nikaweza kuhudumu pale at an excellent capacity. Of course, kama mtakuwa you don't know my story kidogo, kumekuwa kuna changamoto. Mimi actually sasa hivi nimesimamishwa kazi, right? Kwa hiyo katika kusimamisha kazi zimetokea changamoto, zinatokea, ndio miongoni mwa changamoto ambazo mnakutana nazo katika huduma. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea mpaka leo, it's almost been 2 years, haujamalizika. Na in 2 years as a woman I couldn't just sit. I'm young. Kwa hiyo in the 2 years I founded this Warrior Women Foundation. What am I doing? Sasa hivi najitahidi kuimpart the knowledge, vitu ambavyo mimi nimejifunza, the access ambayo nayo, the information ambayo nayo. Kwa hiyo nimewahi kufanya kazi Wizara ya Fedha, nafanya kazi katika sekta ya serikali across, kwa sababu mimi nilikuwa niko external finance, tunaangalia miradi ya jamii kote, ukizungumza afya sijui wapi, kote kote kote. Alafu nikafanya kazi kama leadership kwenye nilikuwa naita katika kisima cha pesa, right? Because pale ni hizi biashara zote kila siku ni you deal with money, unaangalia future za watu, ngapi zimeingia, ngapi zimetoka, vipi utazinvest and how, and katika the biggest thing katika social security, decision yako moja inaweza ika affect millions of people, so you can't fail. Kwa hiyo there was that level. And then sasa hivi sasa nafanya kazi now to empower women to be more comfortable with money, to be more comfortable with their, yani kazi zao, ujuzi wao, vile walivyo, situation iko vipi, na je wewe kama wewe sasa binafsi mmoja mmoja unaweza kuchukua fursa gani ukafika ukaenda nayo. Na nadhani kwa kutokea hapo ndipo Amina akaita. Na usishangae kwa nini pengine naweza kuomba nambari yangu watu wasipewe. That's another story. So kwanza it's easy ukikaa katika maisha yako ya kila siku ukajiona you are a very small person. Wewe ni mtu mmoja kawaida, Tanzania kubwa. Sio tu Tanzania, dunia nzima ni kubwa. Lakini actually sisi Afrika imekuwa ndiyo sehemu ambayo ina fursa kubwa kuliko kote duniani. Msione tu watu wanakuja, sisi Tanzania, nakubaliana na Dr. Reginald Mengi anasema sisi sio maskini. Ukiangalia amount of resources kubwa tunazo natural ambazo ziko katika nchi, lakini katika resource kubwa ya Tanzania ambayo haitumiki ni watu wake. Mfano wa nchi ambayo imetumia resource, na ndio maana tunaitwa human resource, utajiri wa watu ni Singapore.
Singapore ni tajiri kwa sababu ya watu tu, mawazo, hawana chochote. Ni kakisiwa kadogo kama Unguja, lakini sasa hivi kimekuwa an international hub ya biashara. Lakini imefikaje pale? Ni watu kuangalia fursa, kujenga systems mpaka nafika pale. Kwa hiyo I feel, mimi I find kwamba watu kama watu in Tanzania bado hatufanyi kazi at capacity ambayo tungeweza kuhudumu. Sijui kama nimesema ndo nachanganya, eh? Kama mtakuwa mnajua, kwa sababu ni muhimu pia kuweka basis ya discussion kwamba Tanzania tuna kitu kinaitwa vision, sababu si tunaishi katika nchi. Serikali kama serikali, nchi kama nchi ina malengo haya matatu makubwa: ni high quality livelihood for its people, good governance na strong competitive economy. Lakini hayo ndo malengo. Lakini Tanzania yenyewe ikoje? Development, there's low mobilization of domestic, natural and human resource, financial resource. Kwa hiyo tuna malengo makubwa kama ya kinchi, lakini kiuhalisia bado hatujaweza kutranslate yale malengo ya kuweza ukamfika mtu mmoja mmoja ili ukahisi, kwa sababu haijalishi kutakuwa kuna maendeleo ya aina gani katika nchi yako, kama haijakuaffect wewe personally, basi huwezi kufeel yale maendeleo kama kweli yapo. Kwa hiyo I think hivi vitu ni important hata kama tusijue kwa undani, lakini kujua kwamba nchi yetu tuko mwaka 2022, bakia miaka 3. Ndani ya miaka 3 iliyobakia tunategemea haya mambo yote yatakuwa yamefanyiwa kazi au yameondoka. Kwa hiyo tunazungumza kwamba hopefully, na ndio maana sasa hivi mtashangaa kuna elimu bure. Sisi Zanzibar tulianza zamani elimu bila malipo. Sasa hivi Tanzania kuna elimu bure because imo ndani ya vision kwamba kutakuwa kuna universal primary education na illiteracy itapungua. Sasa hivi mkiona hii moves alosema, you will find currently we are doing a lot of this gender equality and empowerment of women in socio-economic and political relations. Unajua ukiangalia utaona it's very random. It's not. It's important to know the context ambayo tunaenda nayo. And then kuna access to primary health care, life expectancy, mama miaka 66 naulizia investment. It means kama Tanzania tunategemea kuishi miaka 70 na ziada. Poverty ipungue, rule of law and a learning society. When you know these visions, zinakusaidia sasa wewe mwenyewe na ulivyo unaweza ukajikita vipi au ukajiweka katika lengo gani ambayo unaweza kufanya kazi. Well, unfortunately bado tunasema sisi ni uchumi ambao unategemea kilimo. Sababu haijalishi hapa sisi na masuti yetu na maofisi na kila kitu, lakini in terms of population watu wengi bado wako kwenye kilimo. Kwa hiyo na umoja ni nguvu, na kilimo chenyewe ndo kile kile, bado hatujakuwa na kilimo kile cha kisasa. Kwa hiyo productivity level inakuwa low, hakuna enough resources. Kwa hiyo hakuna that kind of economic activity ambayo tungeitegemea kulingana na resources tuliokuwa nazo sisi kama nchi. Kwa hiyo unfortunately this is because uchumi wetu is dominated by primary production. Kwa hiyo tukizungumza kama kuna korosho, basi tunalima tu zile korosho. Ukizungumza kuna matunda utayakuta Kariakoo, lakini we don't make a lot of juices. Yani tuko very primary kwenye the next stage of participation in the economy, we're not doing so well yet. Na ndio maana kama mtakumbuka hayati Dr. Magufuli alikuwa anazungumzia sana viwanda, kwa sababu unapoongezea thamani kwanza unakuwa tu sio tu kwa nchi bali hata yule mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo kungekuwa kuna uwezekano wa kupatikana matunda mengine all year round.